Habari mwanafunzi wangu wa online course hii, nipenda tu nikukaribishe katika mwendelezo wa video zangu za online course. Jina langu ni Pius Justus Mlilie, karibu sana. Okay, kichwa cha habari cha course hii inayofuata au video hii inayofuata ni kwamba how to change your idea now into digital products. Idea to digital products. Hii ni part 1. So kichwa cha habari ni kwamba you are an expert. Wewe ni mtaalam tayari. So usiwe mnyonge zaidi kusema okay, I have nothing to put in online kwa sababu you are not an expert enough. Hiyo ni mindset block ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana, kwamba unaweza ukaona watu wanafanya vitu mbalimbali kwenye mtandao ukafikiri okay, now those things are for those people, mimi siwezi kufanya. No, kwa sababu labda wewe sio mtaalamu wa kitu fulani au sio mtaalamu wa mambo hayo. Kila mtu ni mtaalamu, hata wewe pia hapo ni mtaalamu tayari, na ni mtaalamu wa kutosha na wa kutupa, hujajijua tu. So karibu ni kuonyesha jinsi gani ambavyo wewe ni mtaalamu na unaweza ukafanya vitu vingi sana mtandaoni na ukaweza kubadilisha maisha yako. Okay, kama nilivyosema mimi ni Pius Justus Mliye, karibu. Mimi ni mwanzilishi au ni CEO au Chief Executive Officer wa kampuni zangu mbili ambazo ni ziko mtandaoni ambazo zinaitwa ni Shule Tanzania.info pia na Think Big Start Small. Kwa hizi ni platform mbili ambazo zinawafundisha wajasiriamali ambao na wale ambao wanataka kuwa wajasiriamali jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao kuweza kupata wateja wa kununua bidhaa zao na kuweza kufanikiwa katika maisha yao. Okay, katika kozi hii nitakwenda kusema kwamba wewe ni mtaalamu kama nilivyosema mwanzoni kwamba una kila kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe ukaweza kufikisha bidhaa yako mtandaoni. Kama nilivyosema kwenye utangulizi wa kwanza kabisa kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho ni tofauti. Wewe una kipaji, labda useme, labda una ujuzi fulani, umesoma kozi fulani. Kwa hiyo una uwezekano kabisa wewe kuwa ni mtaalamu tayari wa kuweza kufanya vitu mtandaoni na watu wakaweza kukujua na wakaweza kuwa tayari kununua bidhaa yako. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kubadilisha idea yako ulionayo kwenda katika mfumo wa digital ili uweze kuiwasilisha mtandaoni na watu waweze kutafuta na waweze kupatia pesa kwa kila ambacho unakifanya mtandaoni. Kumbuka, ili uweze kupata pesa lazima usolve tatizo la mtu ndipo achukue pesa aweze kukupatia. There is no way out, unaweza click link tu mtandaoni na kuweza kupata pesa. Kwa nasema acha kujidanganya. So kuna ile mindset block watu wameweza kujijengea vichwani kwamba wao sio ma expert so they cannot do anything online. Ngoja nikwambie, wewe ni expert tayari. Mwanzoni kabisa mimi nilikuwa nina idea ya kuweza kuandika vitabu. Nilikuwa na idea ya kuandika kitabu kwa sababu mambo haya nimeanza movement hii nimeanza tangu mwaka 2009 kama ulisikiliza kwenye video yangu ya kwanza. Nilianza kujifunza utundu mwingi sana jinsi ya kutumia mtandao. Kwa hiyo nikaona ni jambo la msingi zaidi mimi labda nikaandika kitabu, nikakiprint, nikapeleka kwenye maduka mbalimbali, lakini nikawa na mindset block kwamba sina mtaji, how will I do? Hata nikiandika nitakiprint vipi na nitakisambaza vipi? So nikabweteka. Of course nilikaa muda mrefu sana na idea hiyo, lakini mwaka jana nilifufua idea yangu na nikaweza kuweka katika maandishi, nikaweza kuandika kitabu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo nikakiweka mtandaoni, nikatengeneza cover zote nikaweka mtandaoni. So watu walinipongeza bla bla nyingi sana, ongea ongea na vitu kama, but sikuweza kuuza kopi hata moja. Hiyo ni kwa sababu sikuweza kujua au sikuwa na ile elimu ya kuweza kutumia mitandao hii ya kijamii ambayo tunaitumia kila siku kuweza kuwafikia watu na kuwatangazia kitabu changu. Kwa hiyo kilikaa tu pale Facebook, nikapata comments tu nyingi watu wakinipongeza, lakini sikuuza copy hata moja. So it was disappointing actually, na disappoint sana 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 sana. Na baadaye siku chache baadaye nilipigiwa simu na rafiki yangu Mkenya, rafiki yangu yuko Kisumu. Alinipigia simu, ase bro, nimeona kazi zako nzuri sana mtandaoni, so umefanyaje kuandika kitabu? So nilimpa details nzima nilifanya mimi mpaka kuweza kuandika kitabu na kuweza kukikamilisha na katika mfumo wa kama ule ambao ulikuwa unaonekana kwenye Facebook kipindi hicho. So yeye alichokifanya, na yeye alianza kuandika kitabu chake akakipromote mtandaoni tayari, na aliuza kopi nyingi nyingi sana kuliko ambavyo mimi nilivyouza. Of course mimi sikuuza kopi hata moja, lakini aliuza mamia mamia na mamia ya kopi. So unaweza kaangalia kwamba mimi sikuwa expert na nilijiona sio expert. Actually huwezi kukutana na jina langu yote katika vitabu labda vya kumbukumbu kwamba this person aliweza kufanya kitu akawa recognized na vitu kama hivyo. Of course I'm not an expert, lakini I had something to deliver. Kwa nilimfundisha yule mtu bila mimi kujua kwamba ninampa ujuzi, na tayari ikamfanya yeye akaweza kuuza kopi nyingi sana mtandaoni na kuliko mimi ambavyo nilivyokuwa nakifanya. Kwa baada ya hapo nikaona okay, now is high time to read and to learn about the things. Kwa hiyo nikawa nalipia course mbalimbali mtandaoni, nalipia course, ninasoma jinsi gani ya kuweza Mtandao kuweza kupata wateja na kuweza kuwafikia watu kuwauzia idea yangu. Kwa hiyo vitu ambavyo unavifanya kwenye mtandao ni kwa ajili ya kuuza idea. So una idea fulani, you sell that idea and the people give you money. Kwa hiyo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mitandao hii kuweza kuuza idea ulionayo na watu wakakupatia pesa na ukaweza kuendeleza maisha yako. Na bahati nzuri ya biashara hizi mtandaoni ni kwamba unauza kopi nyingi sana, kama ni kitabu au kama ni idea yako, basi unauza huduma kwa wingi sana kuliko ambavyo ungeweza kusubiri mteja sehemu umekaa ofisi na vitu kama hivyo, kwa sababu mtandao una nguvu sana kuliko kitu chochote kile hapa duniani. So kama unahisi wewe sio expert na una ile mindset block, ngoja nikuulize tu kitu kimoja. Kwa mfano wewe ni uko labda wewe ni mwanafunzi uko darasa la 7. Kwa hiyo mtu ambaye yuko darasa la 6, la 4, la 5 unaweza kumfundisha vitu ambavyo huyo darasa la 4 wala la 5 havijui kwa sababu tayari wewe uko juu yake. Kwa hiyo ukiwepo hapa mtandaoni unaweza ukahisi kwamba watu wengi wanajua vitu hivi, basi wewe ukijitokeza basi hakuna mtu ambaye anaweza kununua vitu vyako. No. Kuna watu ambao unawazidi sana sana sana. Hao watu wanakuhitaji. Kwa hiyo ni wewe kujitokeza na kuweza kuintroduce idea yako mtandaoni, hatimaye uweze kuwauzia wale watu vitu ambavyo unavifanya mtandaoni. Kwa hiyo karibu sana, hii ni video yangu ya pili ambayo ni part 1 actually baada ya introduction. Kwa hiyo nitaendelea kukupa hamasa kabisa katika series ya video hizi ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo wewe ni expert tayari na unaweza ukaingiza bidhaa yako mtandaoni, especially katika digital form. Karibu sana niweze kuendelea kukufundisha au niendelee kuendelea kusikiza video hizi ili uweze kupata ile anasema ile fresh lesson ambayo inatoka kwangu na kuweza kukutia moyo kwamba wewe tayari ni expert na uweze kufanya vitu mtandaoni. Kuna usemi ambao nishawahi kujiambia actually kwamba anyway, kuna watu wengi sana wanamiliki biashara huko. Kuna watu ambao ni wataalamu wazuri sana, ni wataalamu of course wanamiliki biashara. Kuna waandishi wa vitabu, ni authors, kuna speakers, coaches huko mtaani na wanafanya vizuri sana mtandaoni na wanapata pesa nyingi sana kuliko hata wewe, na lakini wewe ni mtaalamu ambao unawazidi. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wana low knowledge lakini tayari wako mtandaoni na wanatengeneza pesa nyingi sana kuliko wewe ambao umekaa tu na kuweza kusema okay, nao hivyo vitu ni vya ajili ya watu fulani. No, hivi vitu ni kwa ajili ya kila mtu na kila mtu anaweza akaweka idea. Hili ni soko ambalo ni bado changa sana Afrika. Kwa hiyo unaweza kutumia mwanya huu sasa kuweza kujibrand vizuri kwa sababu tayari pesa nao ziko njiani. Kwa hiyo endelea kujibrand, endelea kufikiria ni kitu gani ambacho ukakiweka mtandaoni na ukaweza kuwafikia watu wengi wengi sana. Nipende tu nikutie moyo, uendelee kuwa na mimi niweze kukufundisha jinsi gani ambavyo unaweza turn your idea into digital product na ukaweza kuuza bidhaa zako mtandaoni. Asante sana, tukutane kwenye video inayofuata tuweze kuendelea na somo letu, itakuwa ni part 2. Asante sana, karibu. Mimi ni Pius Justus Mliye.